Mvua, mtazamaji, inatarajiwa kupungua katika maeneo mengi ya nchi ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa siku chache zilizopita. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Na kesho asubuhi ni kwamba vipindi vya jua vitashuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi, maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na Isiolo, hadi katika maeneo ya kati, maeneo ya Rift Valley hadi katika mwambao wa pwani. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kericho na Narok kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuendelea kuwa na vipindi vya jua sawia na maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya Samburu na Turkana. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 25 na nyuzi 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Kwa heri ya kuonana.